Unafahamu kwamba sabuni ya magadi au sabuni yoyote ile ya mche huwa inakatwa kwa kutumia kamba ambayo inafahamika kwa jina la mshipi. Mshipi ndio kamba ambayo hutumika katika kukata sabuni ya mche yoyote ile, isipokuwa zile ambazo zinazalishwa viwandani. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Karibu sana usubscribe kama wewe unapenda ujasiriamali, lakini pia nimekusogezea hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira hapo kwenye display juu kulia. Hicho kitabu ambacho nimekuandikia sabuni za magadi, sabuni tiba aina 18, lakini pia nimekuandikia sabuni za mche, nikakuandikia mafuta mgando pamoja na lotion. Karibu sana uambatane nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Msikilizaji, sabuni ya magadi au sabuni ya mche huwa inakatwa kwa kutumia mshipi. Nikizungumza haya namaanisha kwa wale wajasiriamali ambao wanaanza, hatuna mtaji wa kununua ile mashine ya milioni 8, milioni 15. Lazima tukubali kupitia katika hii stage muhimu sana ya kukata sabuni yako kwa kutumia kamba inafahamika kwa jina la mshipi. Msikilizaji, unaweza kuona kwamba ni kitu fulani ambacho ni kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Mimi nazalisha sabuni za magadi, nazalisha sabuni za miche, nazalisha sabuni tiba za aina mbalimbali. Lakini mashine yangu kubwa ambayo naitumia ni huo mshipi ambao unauona hapo kwenye display, na hapa ninakata sabuni ya magadi. Unatumikaje huo mshipi katika kukata? Kwa wale ambao mnaingia madarasani, nafikiri mnajifunza na mnaendelea kujifunza zaidi. Lakini kwa sasa nilikuwa na darasa la ofa ambalo lilikuwa linaendelea. Kwa hiyo unaweza ukanitext WhatsApp kupitia namba za 0783505971 nikakupatia utaratibu mzuri ambao utakusaidia na wewe kuzalisha bidhaa zako mwenyewe na kupeleka katika masoko mbalimbali. Iko hivi msikilizaji, ukitaka kukata sabuni yako yeyote ile, lazima ukubaliane na mimi kwamba lazima uwe na kamba ya mshipi. Pamoja na kuwa na kamba ya mshipi, lazima uwe na vibao kama vinavyoonekana upande ule wa mkataji. Hapa nilikuwa namuelekeza mwanafunzi namna ya ukataji. Kwa pale anavuta, na akivuta kwenye ile stage anakuwa ameshakata, ametoa slice. Baadaye tutageuza hivi, tutakata ili kutoa ile miche. Kwa wale ambao mtaingia katika madarasa mtajifunza na nitawaelekeza vizuri sana mbinu rahisi pia za kupata faida katika utengenezaji wa sabuni ya magadi. Kwa msikilizaji, na kitu kingine ambacho kinaweza kikatusaidia sisi kama wajasiriamali wadogo ambao tunaanza, usikimbilie kuanza kutengeneza lile boksi la kugandishia sabuni. Mfano hii sabuni ambayo inaonekana hapa nimegandisha katika maboksi ya take away. Natafuta boksi ambalo lina vipimo vyangu ambavyo nataka. Kwa mfano hizi sabuni zangu za mche zina urefu wa futi moja, sorry, ambayo ni sentimita 30. Kwa hiyo natafuta box la sentimita 30, upana wowote ule na kimo chochote kile. Mule ndani napakalia mafuta ili isiye likang'ang'ania wakati natoa donge. Nagandishia mule. Lakini kwa wewe ambaye unataka kuona video wakati nakoroga au mkorogo, unaweza ukaangalia kwenye hizo video zangu zote pale ukapata video ambayo inaonyesha utengenezaji. Karibuni sana darasani tuweze kujifunza zaidi. Hii ni fursa msikilizaji.